Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini tuelekee katika Mashariki ya Kati. Wanaharakati na wapiganaji wa Kiislamu wa Kipalestina wa Hamas wametoa majibu makali kwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump wakisema kwamba kwanza, kamwe hawataruhusu kuondoka kwa raia wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza, lakini pia wafahamu kabisa msikiti wa Al-Aqsa ni moja kati ya mstari mwekundu aliouchora kwa rais huyo wa Marekani Donald Trump na washirika wake wa Israel. Wanaharakati na wapambanaji wa Kiislamu wa Palestina Hamas wamesisitiza kuwa mpango huo wa kuondolewa kwa lazima kwa Wapalestina hautowezekana na kamwe hawatakubali. Wamesema kwamba watapigana hadi kufa katika ardhi yao, lakini kamwe hawatakubali kuondolewa katika ardhi hiyo ya Wapalestina, wakisema kwamba huo ni mpango wa kuondoa kwa nguvu, ni mpango wa kuona kwamba baadaye waweze kuwatawala vizuri ama kuitawala vizuri Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza. Lakini pia wamesema kitendo cha rais huyo wa Marekani kusema kwamba ataufanya ukanda wa Gaza kuwa bustani ya yeyote kutembelea na kwamba itakuwa chini ya umiliki wa Marekani, na zaidi ya hayo ni kwamba itakuwa ni eneo la mtu yeyote ambaye anataka kuishi. Maana yake ni kwamba hakuna uwezekano tena wa raia wa Kipalestina katika ukanda huo wa Gaza ambao ni wazaliwa kuendelea kuishi tena katika eneo lao ama katika nchi yao. Taarifa ya Hamas imesisitiza kuwa Quds na msikiti wa Al-Aqsa ni mstari mwekundu wa Palestina, na msimamo huo wa Hamas unaonyesha azma ya harakati hiyo katika kutetea haki za Wapalestina na kusisitiza umuhimu wa Baitul Muqaddas kuwa kitovu cha utambulisho wa Kiislamu na kitaifa wa Kipalestina. Sehemu nyingine ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesisitiza kuwa kuachiliwa huru mateka wa Kipalestina ni ishara ya wazi ya nguvu na mshikamano wa wapiganaji hao. Hayo yanajiri katika hali ambayo jana wanaharakati wa Kiislamu wa Gaza kwa maana ya Hamas waliwakabidhi mateka watatu wa Israel kwa Msalaba Mwekundu kwa kubadilishana na Wapalestina 369 ambao wataachiliwa baadaye, ikiwa ni sehemu ya mkataba wa kubadilishana mateka na wafungwa unaoendelea chini ya makubaliano ya usitishaji wa mapigano kati ya jeshi la IDF la Israel na kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Kuachiliwa huko ni mara ya sita tangu usitishaji vita ulipoanza kutekelezwa mnamo Januari 19. Ubadilishanaji huo umetokea baada ya hofu wiki iliyopita kwamba mkataba huo ulikuwa karibu kuvunjika baada ya Israel kukataa kuruhusu msaada wa kibinadamu kuingia katika ukanda wa Gaza, ambapo Hamas ilisema Jumamosi haitoweza kuachilia huru mateka watatu iliyoahidi kuachilia. Lakini Donald Trump akatilia ngumu kusema kwamba ikiwa Hamas hawatawarudisha mateka hao, basi jibu kali litapatikana na kwamba yeye atakuwa mtu nambari moja kuunga mkono utawala wa Israel wa Bwana Benjamin Netanyahu katika kufanya mashambulizi dhidi ya kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Utawala wa Israel ulilazimika kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza baada ya kushindwa kufikia hata moja kati ya malengo yaliyotangazwa walipoanzisha vita dhidi ya eneo hilo Oktoba 7 mwaka 2023, ikiwemo la kuwakomboa mateka wake na kuifuta harakati hiyo ya Hamas pamoja na kuwalazimisha wakazi wote wa Gaza waihame Gaza na kuelekea nchi jirani ya Misri pamoja na Jordan. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo wakati huu Hamas wanajinasibu kusema kwamba ni kama vile wamefanikiwa ni juu ya kuhakikisha bado wanaendelea kuwepo. Lakini kumbukwe, Israel mara kadhaa imetoa vitisho kwa Hamas kuambia kwamba wakati wowote wataweza kulipoteza kundi hilo na watapambana kwa kila hali na mali, waone tu kwamba makundi ya wapiganaji katika ukanda wa Gaza lakini na Mashariki ya Kati kwa ujumla hayawepo na wala hayatakuwepo tena. Na wakati huu Marekani imeapa kwamba itatoa msaada wa kutosha kwa nchi ya Israel katika mapambano yake dhidi ya kuyamaliza makundi ya wapiganaji likiwemo kundi hilo la Hamas, lakini pia kundi la Hizbullah pamoja na kundi la Yemen la Kihouthi. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, nasi tutakuwa tukikujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.